Karibuni kwenye channel ya Lamu Tamu Beekeepers. Leo tutazungumzia nani anayekaa ndani ya mzinga. Ndani ya mzinga mama anaitwa malkia na baba anaitwa nyuki huru. Aina ya tatu ya nyuki ni mfanyakazi ambaye ni mchanga na wa kike. Nyuki malkia. Malkia ni jike alokomaa. Kuna malkia mmoja tu kwenye mzinga na kazi yake ni kutaga mayai yenye yanaangua nyuki wengine. Anaweza taga mpaka mayai 2,000 kwa siku. Inaweza kuwa ngumu kumpata kwenye mzinga, lakini unaweza kumtambua kwa urefu wake. Ni mrefu, mwembamba na mabele yake yanafunika nusu ya mgongo wake. Ni mkubwa zaidi kuliko wengine wengi waliomo, lakini usimfananishe na drone. Angalia vizuri hiyo video, unaweza kumuona malkia. Fuata hiyo sifa nilizokuambia. Nyuki huru wanaweza kuwa mamia kadhaa ya nyuki huru katika mzinga. Wengi wao unategemea na msimu wa mwaka. Kwa nyakati za upungufu wa chakula, nyuki huru hutolewa nje ya mzinga na wafanyakazi. Wakati malkia mpya anaanza maisha, anawenzi mara moja tu hadi nyuki huru 10 nje ya mzinga juu ya anga. Nyuki huru wana macho makubwa yenye hutumika kumuona malkia wakati wa wenzi. Jukumu la nyuki huru ni kuzalisha, hawaumi. Ukiangalia hapo vizuri kwenye video utaweza kumtambua nyuki huru. Yeye tofauti kubwa na malkia moja ni mabele yake yanafunika tumbo lote. Yeye ni mkubwa lakini mabele yanafunika tumbo lote. Mfanya kazi. Kundi nyuki walio wengi ndani ya mzinga ni wafanyakazi. Wafanyakazi wanakusanya nekta, poleni na resin ya miti, kutengeneza asali, nta na propolis, kulisha watoto, kumlisha malkia na kulinda mzinga kwa jumla. Na wanao ncha. Wafanyakazi wanafikia mpaka 60,000 kwenye koloni kubwa yenye nguvu za nyuki. Katika hiyo video utaona hapo wafanyakazi wengi, lakini ukiangalia kwa makini pia malkia amejificha hapo. Unaweza kumuona. Majana, kizazi ama brood. Wakati malkia anapotaga yai linakaa kama mpunga wa mchele. Yai hukua kuwa kiwavi na kuonekana kama funza weupe. Viwavi baadaye hufunikwa ndani ya mzinga ambapo hugeuka kuwa pupa. Hivyo basi, kunazo ngazi tatu kufikia uzima: yai, kiwavi, pupa. Mayai. Kuliona yai inabidi ushikilie masega kati ya kizazi, yaani kati ya mzinga, mpaka kwenye mwangaza. Unapoyaangalia vizuri yanaonekana kama hayana kitu, ingawa yako na mayai chini yake. Mayai yanabadilika kuwa mabuu kwa siku 3 pekee. Viwavi. Kwa kati ya siku 3 yai huwa limeendelea kuwa kiwavi. Kiwavi anakaa mweupe na tofauti iliyojikunja na kukua kila muda. Nyuki wafanyikazi wataendelea kuwalisha viwavi kwa muda wa siku 3 ili kuzalisha nyuki wafanyakazi. Wakiendelea kulisha jeli ya kifalme zaidi, kiwavi atakuwa malkia. Majana inayofunikwa. Kwa wakati kwa mabadiliko ya kiwavi kuwa pupa yanapokuwa yamekaribia, watawekelea kofia juu ya seli. Rangi ya seli iliyofungwa ni nyeusi na yenye magamba kuliko seli zilizo na asali. Nyuki wanaweka poleni, nekta na asali karibu na majana ili wawalishe. Tukiangalia hiyo picha ya hapo juu utaona majana yaliyofunikwa na hapo mbele utaona majana ambayo hayajafunikwa. Tukiangalia picha hiyo utaona kwamba asali na utaona majana hapo chini yaliyofunikwa. Ukiangalia picha ya hapo utaona poleni na majana yaliyofunikwa. Mara kwa mara ukitoa sega kwenye mzinga unaweza kuona vitu vimefura kama tutakavyokuonyesha baadaye kwenye picha.
Hizo ni seli za malkia. Koloni moja ya nyuki inaweza kujigawanya mara kadhaa kwa mwaka. Wakati nyuki wanapoamua kujigawanya, malkia mzee anaondoka pamoja na kipande cha koloni kutafuta makazi mapya. Malkia mpya hutoka kwenye seli ya malkia anabakia kuangalia mabaki yaliyobakia mzingani. Asante kwa kutazama. Karibu kwa kipindi kingine kujifunza zaidi mambo ya nyuki. Asante.